Upangaji uzazi katika sehemu nyingi humu nchini huachiwa kina mama, huku wanaume wengi wakikosa kujitokeza. Hata hivyo, mwanamume mmoja katika kaunti ya Kwale amegeuza hulka hii kwa kuwaeleza wenzake kuunga mkono safari yake ya kukata mishipa ya uzazi wa kiume. Brenda Wanga alizungumza na mmoja wa wanaume hao waliopitia upangaji huu wa uzazi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku ya kliniki katika hospitali ya kaunti ndogo ya Lungalunga, kaunti ya Kwale. Wanaume kadhaa wakiwa wameambatana na wake zao kuwapeleka wana wao kwa chanjo za kliniki. Steven ni miongoni mwa wale waliofika hapa leo akimleta mkewe mdogo kuhakikisha kuwa mwana wao wa wiki 3 anapata huduma. Lakini Steven pia yuko hapa kwa huduma za kupanga uzazi.
Na nilionelea mapato yangu madogo na watoto wangu bado wako wawili, lakini kaona mapato yangu madogo sitaweza kuamudu kumpeleka shule huyu mwingine naye amefikia nipeleke shule, ndio inabidi nipange uzazi na mke wangu, tulielewana.
Steven ni mmoja kati ya wanaume wachache waliojitokeza kwa upangaji uzazi wa familia yake. Wanaume wengi wakionekana kutumia njia za muda mfupi kama utumizi wa kondomu kupanga uzazi. Richard Kilundo ni mmoja kati ya wanaume wawili waliochagua kupanga uzazi kwa kukata mishipa yake ya uzazi kwa njia ya kudumu.
That kid that I will have after my first born, my first grandson or granddaughter, na mimi nipate mtoto baadaye, alafu anakuja kuita ndugu yake, anakuja kuita mjomba wake ama nani yake na ni mdogo kumliko, nikaona hiyo haiendi sawa.
Imekuwa miezi 3 tangu afanyiwe upangaji huu na anasema hana la kujutia.
No, I don't regret. I don't regret because ningekuwa sijachukua hiyo nini hilo nini huo hilo wazo ambalo nilikuwa nalo, angekuwa anaumia ni mke wangu mpaka saa hizi, angekuwa bado anaendelea kumeza vidonge ambavyo vinamdhuru kiafya.
Kukatwa mishipa ya uzazi wa kiume ni njia ya kupanga uzazi inayozuia kupita na kuivishwa kwa mani kwenye kizazi. Upangaji huu hufanywa kwa kukata mishipa au tubu zinazobeba mani.
Once the vas is identified, there is a local infiltration that is being done to the site. It is a scalpless. You don't need to make an incision. Then it is being identified.
Na japo linaonekana jambo la kawaida, takwimu zinaonyesha kuwa ni 4 tu walioradhibishwa kwenye hospitali za umma katika kaunti ya Kwale na Kilifi na waliofanyiwa mfumo huu wa kupanga uzazi.
It is an African setup that women are there to give birth to children for the man. It needs to be tackled and it needs to be erased.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.